Nikiachia hivyo bana, bei ya gesi kwa masikini, yani wale ambao wanaishi kwenye kaya wasiojiweza, yapunguzwa pale Kenya. Ni Wizara ya Fedha nchini Kenya imetoa shilingi bilioni 2 za kusaidia kupunguzwa bei ya gesi kwa familia masikini. Sasa mtungi mmoja wa gesi kilo 6 inauzwa shilingi 2000 badala ya shilingi 5000. Sasa tuna convert kikutu kwetu, ni kwa maanisha
Mtungi wa gesi kilo ngapi?
kilo 6.
Okay.
Kutolewa kwa fedha hizo ni mpango wa serikali wa kupunguza utegemeaji wa makaa na mafuta taa kwa shughuli za upishi, na mitungi ya gesi itasambazwa kwa familia maskini kupitia kampuni mojawapo ambayo inafanya shughuli za uuzaji wa hiyo nishati pale Kenya. Chini ya mpango huu ambao umefanyiwa majaribio katika kaunti za Machakos na Kajiado, Wizara ya Kawi inapanga kununua na kusambaza mitungi milioni 1 ya gesi. Hiyo ndio maana halisi ya kusema wananchi wanatakiwa kuishi maisha mazuri ambayo hayawatengenezei fikra kwamba tunaishi maisha magumu.
Maisha mazuri kwa kila Mkenya hiyo sasa.
Hii hapa. Nataka unipeleke mbali we dada. Bwana, dakika ni 29 saa 11 jioni. EAC kuunganisha viwango vya ukuzaji wa magari. Ni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinapanga kuunganisha viwango vya ukuzaji wa magari ili kuongeza usalama wa barabarani. Mkurugenzi wa ukaguzi wa magari katika Mamlaka ya Taifa ya Usafiri na Usalama NTSA nchini Kenya, anaitwa Gerard Wangai, amesema kwamba sasa kila mmoja wa nchi sita za EAC ina viwango tofauti vya ukuzaji wa magari. Yaani hapa sasa ukuzaji wa magari maana yake labda kupanda juu, labda matairi. Vizuri hapo. Na amesema wakala wote wa usalama barabarani katika jumuiya hiyo wamekubali kupitisha kiwango kimoja cha ukaguzi wa magari ili kuhakikisha ajali zimepunguzwa. Na Wangali amesema kuwa usawa wa viwango vya ukaguzi wa gari utawezesha kutambuliwa kwa pamoja kwa vyeti vya kitaifa vya ukaguzi na nchi nyingine wanachama. Aliongeza kuwa kutokana na viwango tofauti vya magari ya kitaifa, wamiliki wa magari wanalazimika kupitia ukaguzi na nchi nyingine za wanachama wa EAC na hivyo kupoteza muda mipakani. Hiyo ni taarifa ambayo inanipa wasaa wa kukupasha habari nyingine ambazo ni njema kabisa kutokea Uganda. Na Uganda na Tanzania zimekubaliana kuongeza zaidi kasi ya ujenzi wa bomba la mafuta kati ya Hoima na bandari ya Tanga. Wakati hayo yakizungumzwa, mawaziri wa kawi wa nchi hizo mbili pamoja na wakuu wa sheria walikutana mjini Kampala kwa majadiliano yanayoendelea kuhusu mradi huo wa dola bilioni 3.5. Licha ya marais wa nchi hizo mbili kuagiza kuharakishwa kwa ujenzi wa bomba hilo, bado kuna masuala kadhaa ya kisheria ambayo hayajakamilishwa ili kuongeza spidi ya ujenzi wa bomba hilo. Wakati huo huo, serikali ya Uganda imesaini miradi 11 ya dola bilioni 2.8 inayohusiana na usimamizi na ujenzi wa kiwanda cha kusafisha mafuta kwenye eneo la Hoima. Miradi hiyo inayohusisha Uganda na kampuni za Marekani itawezesha kufunguliwa kwa nafasi 5,000 za ajira baina ya nchi hizi mbili ambazo zimeungana katika swala la ujenzi wa bomba hili. Hapa ndipo ambapo ninapata wasaa mzuri wa kukuja kuhabarisha, anasema viwango vya kubadilisha fedha kutoka maduka mbalimbali nchini Tanzania, nikianza na pound ya Uingereza ambayo leo hii imenunuliwa shilingi 3,060 na senti 19 na kuuzwa shilingi 3,091 na senti 02, wakati dola ya Marekani leo hii imenunuliwa shilingi 2,251 na senti 46 na kuuzwa shilingi 2,273 na senti 98, wakati euro ya Umoja wa Ulaya leo hii imenunuliwa shilingi 2,697 na senti 93 na kuuzwa shilingi 2,726 na senti 04. Faranga ya Uswisi leo hii imenunuliwa shilingi 2,256 na senti 88 na kuuzwa shilingi 2,779 na senti 22, wakati yen ya Japani leo hii imenunuliwa shilingi 20 na senti 61 na kuuzwa shilingi 20 na senti 81. Kwacha ya Zambia imenunuliwa shilingi 224 na senti 01 na kuuzwa shilingi 227 na senti 39. Kwacha ya Malawi imenunuliwa shilingi 2 na senti 90 na kuuzwa shilingi 3 na senti 11, wakati shilingi ya Kenya ikinunuliwa shilingi 22 na senti 50 na kuuzwa shilingi 22 na senti 68. Shilingi ya Uganda imenunuliwa shilingi 0 na senti 57 na kuuzwa shilingi 0 na senti 61.
Wakati faranga ya Rwanda leo hii imenunuliwa shilingi 2 na senti 59 na kuuza shilingi 2 na senti 62. Faranga ya Burundi imenunuliwa shilingi 2 na senti 15 na kuuza shilingi 2 na senti 17. Randi ya Afrika Kusini leo hii imenunuliwa shilingi 178 na senti 36 na kuuza shilingi 180 na senti 08. Nakamilisha na pula ya Botswana ambayo leo hii imenunuliwa shilingi 226 na senti 04 na kuuzwa shilingi 230 na senti 35. Hapa ni mwisho wa habari za biashara na uchumi tarehe ya 8 mwezi wa 5 mwaka 2018.
Kutoka katikati ya kitovu cha biashara.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi. DMENDTV.
Unaangalia DMENDTV ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazorusha hewani. Binya subscribe button chini ya video yako. Asante, endelea kuwa nasi.